Wamesahau historia yao, na sasa historia inawafuata mchana kweupe.
Sasa kazi ndo inaanza, na pindi utakapokanyaga kwenye kivuli cha pori, lazima nguvu zote zije kwangu, na kwa Lea huwezi kuchomoka. Na hii ya leo ni kama Samson na Delila, lazima utawala ni uchukue mimi.
Magazi, magazi. Magazi, magazi. Sasa nafikiri mnafahamu tumeletwa hapa na jambo moja tu la kupata damu ya Mkolosai, si ndio?
Kwa nini uko hapa? Na hizi nguo umebadilisha hadi nguo.
Mkuu, ni ndio tumefuata damu ya Mkolosai, lakini sisi hatumfahamu. Unayemfahamu ni wewe.
Nataka muone.
Ndio mkuu.
Lakini kuna jambo moja, kuna kikundi kingine kinamfuatilia Mkolosai. Hivyo sasa tunatakiwa sisi tufanye haraka sana. Nafikiri tumeelewana.
Ndio mkuu.
Ila kuna kitu kingine, kuna kundi lingine lina mavazi kama ya kwetu na wanamfuatilia Mkolosai. Hivyo tunatakiwa tufanye haraka iwezekanavyo. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Tunaweza kwenda.
Sikujua kama imebadilishiwa nguo.
Unaleta mzana kazi yangu. Sasa basi, nataka nitazame hizo nguo zina madhara au la. Sawa, nimekukubalia. Sitaki uchange nguo mpaka pale nitakapotoa ruksa mimi, na nataka uifanye kazi yangu kwa ufasaha zaidi.
We binti, we dada we. Hujambo?
Jambo. Shikamoo mama.
Marahaba.
Inaonekana ni mgeni maeneo haya. Sijawahi kukuona kabisa.
Wala sio mgeni sana, ila nina ombi moja. Unamfahamu Mkolosai?
Oh, Mkolosai ndio namfahamu.
Unaweza ukanielekeza kwao?
Sawa. Kwao ni maeneo ya hapo chini chini, tukiteremka na njia unafika mpaka nyumbani kwao.
Au basi tunaelekeza siku nyingine.
Siku nyingine? Siku nyingine kivipi ngali unifahamu?
Hey. Hey. Yaani wewe kwa muonekano wako huo nishindwe kukutafuta nikakupata. Eh? Nishindwe kukutafuta nikakupata. Yaani ni siri pekee. Unaweza kaenda. Unaweza ukaenda. Safi sana. Sasa naomba mnisikilize. Nina jambo moja ambalo nimelifikiria. Nataka nikubadilishe wewe uwe na muonekano wa tofauti kabisa, ili ukafanye mauaji katika kile kijiji. Tukifanya mauaji, huyu kijana tutampata kwa rahisi sana, kwa sababu tutajua nguvu zake na hasira zake zinatokana na nini. Sijui umenielewa? Eh? Basi ninakubadilisha wewe ukafanye kazi kwa uhakika, ila nakuahidi nitakuwa nyuma yako kila tendo unalolifanya. Usiogope. Nafikiri mmenielewa. Sasa naamini utafanya kazi yangu kwa umakini kabisa, bila wasiwasi wowote. Naweza kwenda.